Nataka nikuonyeshe namna ambavyo ulimwengu umetekwa. Na ngoja nikwambie, hakuna hatari kubwa duniani leo kama wahubiri wa leo ambao wamepewa dhamana kukuonyesha ulimwengu ukoje. Marais wa dunia hawawezi kukuonyesha kesho yako. Waliopewa dhamana kuonyesha uenende vipi ni makuhani. Watu wanafikiri kwamba mimi ninapodili na watu na dili na kanisa, sosi ya ulimwengu huu imejengwa ndani ya madhabahu. Dunia hii iliyo salama imejengwa ndani ya madhabahu, na madhabahu iko ndani ya makuhani. Sikiliza nikwambie, dunia hii kupasuka, kuharibika, shida haijaanzia duniani, shida imeanzia madhabahuni, shida imeanzia kwa makuhani, maana wao wamekabidhiwa dunia hii wawe wajumbe wa kumulika kwa marais. Na ndio maana ukisoma katika Biblia, wale marais na viongozi wa zamani, wafalme, walienda kutafuta ufumbuzi kwa makuhani, walienda kuuliza tufanye nini. Walitoa majibu makuhani, manabii walitoa majibu ya kuishi namna ya nchi yao. Leo ni madhabahuni, usalama wa dunia hii uko madhabahuni. Tukirudi patakatifu, mahala hapa ndipo patakatifu, mahala hapa tusipopaharifu tutakuwa salama, tutakuwa salama. Tukirudi kwenye picha ya Yesu, kwenye sura halisi ya Yesu, sura halisi ya wokovu, nataka nikwambie Tanzania itakuwa salama, Tanzania itakuwa salama, dunia itakuwa salama, Mbeya itakuwa salama, Mwanza itakuwa salama. Nisikilize, tukirudi hapa salama, nataka nikwambie Bwana atashusha maarifa, Bwana atatupa maono, nchi zitakuwa zinakimbilia hapa, maana hapa itakuwa kimbilio, itakuwa sehemu ya msaada. Shida ni nini? Sura ya Bwana imeachwa, imeanzia madhabahuni. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ongezea makofi kwa Yesu.